Kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawaida.
Leo mmeweza kupata ushindi mzuri na ushindi mnono kwenu, goli 2-1.
Sawa.
Na mmeweza kumfunga Masau Bwire ambaye pia timu yake iko imara. Mpaka sasa hivi kuna nafasi ya 4, performance nzuri kwake.
Ndio.
Kiujumla mchezo uliona vipi?
Mimi nauliza nani anafuata? Mimi nauliza nani anafuata? Maana sio mchezo mzuri. Kila siku sisi tunacheza vizuri. Sisi tunauliza nani anafuata? Umeelewa? Sisi ndo kawaida yetu, matokeo yetu yako hivi. Ila tunachosema tunaondoka, tunaenda mkoani, tunarudi. Tumempiga aliyemfunga yeye. Tunampiga tena aliyemfunga yeye. Unajua jirani zetu kama mbio za chizi. Chizi anaenda mbio mrefu, akirudi anarudi na makopo. Ndo kama Simba. Anaenda umbali mrefu akirudi na makopo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tupi tabu. Kila anayemleta sisi tunapiga. Tunauliza nani anafuata?
Mnacheza na Mwadui Shinyanga pale, na ukija kuangalia mechi za mikoani kidogo kunakuwa kuna ugumu aina ya pichi ambayo unakutana nayo.
Unajua mwenye hela achagui pa kukaa. Umeelewa? Mwenye hela achagui pa kukaa. Na mcheza mpira yote anayejua achagui eneo. Kokote anakiwasha. Umemwona huyu Kisinda? Huyu Kisinda wachezaji 7 wa Simba kiwango chake kimoja. Wachezaji 7 wa Simba. Umeelewa? Kusanya wachezaji 7 wa Simba ndio wapata kiwango cha Kisinda. Alafu nikwambie kitu, umeona gari anatembelea Senzo? Uliona hiyo? Bajeti ya MO miaka 7.
Nini?
Ile gari anatembelea Senzo? Bajeti ya MO miaka 7. Alafu nikumegea siri. Manara toka apate kazi kwa nini kwa GSM katangaza ndoa anaoa. Ujue kama kwa GSM kuna hela. Wiki ijayo anaoa. Kaka tulia basi kwanza. Wewe hujui? Manara anaambiwa toka apate kazi kutangaza matangazo pale kwa GSM kapata na hela kwenda kuoa. Ndio ujue Yanga kuna hela. Umeelewa? Hivyo ngoja swali moja. Wewe Manara kakaa Simba miaka mingapi? Mbona hajaoa? Kapata kazi kwa GSM katangaza ndoa. Ndio ujue kama hapa mwenye hela chagui pa kukaa. Umeelewa? Tunaenda wapi? Tunaenda Shinyanga, tunaweka, tunarudi, tunauliza nani anafuata? Niulize swali lingine.
Au sio bwana, nikushukuru.
Asante sana.